Naitwa Halima Mohamed, ni mzaliwa wa Arusha na kwa Dar es Salaam hapa naishi maeneo ya Mbagala.
Mhm. Mm. Okay. Ulitusikia wapi?
Mimi nilikuwa nasikiaga hiyo Wanawake Live, lakini sasa nilikuwa nasoma.
Mhm.
Kwa hiyo sasa nilikuwa hata sielewi vizuri.
Mm.
Ila baada ya kumaliza masomo nikawa tu nimechanganya tu na maisha kawaida, nikawa na siku moja nipo tu nyumbani hivi usiku, nikawa natafuta tafuta tu channel kwa sababu nilikuwa sijalipia kingamuzi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikawa nimeweka TBC saa 5, nilikuwa mnahojiwa, mlikuwa mna kipindi na hostess alikuwa ni Halid Gangana. Ndio pale nikawa nimewasikia, nikakupendeni tu namna mnavyoelekeza kuhusu wasichana, namna jinsi wanavyotakiwa wajitoe, kuacha kuishi yale maisha ya kukaa tu nyumbani.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimefuatilia pale, nikasema aha, basi mimi nijitoe tu niweze. Lakini sasa kwa kipindi hicho sikuwa nimejitoa, nikawa tu nimesave zile namba, nikakubali tu, lakini nikawa nimesave zile namba kwa sababu kwa majukumu na wadogo zangu, nitakiwa niwaweke sehemu salama kwa sababu nilikuwa nawalea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo niweke sehemu salama, nijue mimi ninavyoenda kupambana huko, naenda kupambana vipi.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa nimeweka mambo sawa, nikasema sasa hapa naweza kaenda kuendelea kupambana ili niweze kuendelea kufanya maisha yangu.
Mm. Timiza. Mm. Okay, kwa hiyo ulisoma nini?
Mimi sikufanikiwa kuendelea sana, niliishia tu kidato cha 6.
Mm. Uliishia wapi? Okay.
Nikaondoka na CEE, yani nilikuwa nimesoma HK, nikaondoka na hizo point 13.
Mhm. Okay.
Lakini sasa sikufanikiwa tena kuendelea kutokana na hali ya maisha pia nenyewe.
Okay.
Nilishapoteza wazazi siku nyingi tu.
Okay.
Sasa kutokana na zile alama na nini, yani mambo yakachanganyana, kwa hiyo nikawa nimeacha.
Yakawa mengi.
Ila nitasoma tu kwa sababu nafanya kazi, nitajiendeleza tu.
Utajiendeleza. Mm, utajiendeleza. Sawa sawa. Okay. Kazi za ndani ulishawahi kufanya au ndo mara ya kwanza?
Nilishawahi kufanya lakini sikufanya muda mrefu, kwa hiyo ndo nikawa nimesema nije hapa.
Okay. Uje huku eh? Kwa hiyo una malengo gani sasa?
Nina malengo ya kufanya biashara. Kwanza nina mpango wa kuwa na settlement nzuri.
Ehe.
Settlement yangu niweke vizuri, ninachokitaka ndani kwangu kiwepo kizuri.
Ehe. Mhm.
Nataka kitanda cha gharama na vitu vingine vya gharama ambavyo navipenda.
Ehe.
Alafu naendelea kupambana hivyo hivyo, nafungua biashara ambapo nikiwa na settlement nzuri, niwe na yani nahakikisha kwamba niwe na settlement nzuri ambayo itanifanya pia niwe na ule uwezo wa kusema kwamba hata kazi zangu ninazofanya najua kwangu, yani ninachokipenda ndicho na huku nafanya hivyo hivyo biashara, na huku kwangu nakuwa yani sina wasiwasi, nisiwe na maisha ya wasiwasi.
Mm. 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 Mm.
Yani nitengeneze maisha yangu yawe mazuri kidogo, afu nifungue na biashara.
Mhm.
Napenda biashara ya wakala kwa sababu nilishawahi kufanya kipindi cha mwanzo kabisa nilipomaliza shule.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hapo ninajua changamoto zile, yani changamoto tu zile, najua na jinsi ya kusave.
Kwa hiyo ushajua za kuibiwa, za kutapeliwa. Wakala wa changamoto yake kubwa ni nini?
Hiyo kuibiwa, kuibiwa ndo kubwa sana.
Kuibiwa, eh? Mm.
Na pia kulinda mtaji.
Mm.
Kwa hiyo nina ufahamu, nimeshafanya fanya kidogo, japo ilikuwa sio kwangu wala ilikuwa sio kwamba nimeajiriwa, lakini nilifanya nikaipenda, nikaona hii siku moja nitakuja kuifanya.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo unatafuta mtaji wa shilingi ngapi?
Yaani hata milioni 2 nikipata naweza nikafanya tu biashara hiyo kwa vizuri tu, naamini.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kipi kinatangulia? Kwa sababu hapo unataka settlement ya kwako na ya biashara.
Hapo naona
Kwenye hii kazi ulichokuja unatafuta kipi?
hapo naanza na biashara.
Unaanza na biashara, eh? Biashara ndio itakuwa inakupa hela za kununua vitu vyako unavyovipenda.
Ndio, ndio.
Wow. Sawa. Kwa hiyo utafanya kazi kwetu kwa muda gani?
Naweza nikafanya hata miaka 2.
Miwili, eh? Hadi miwili.
Miwili.
Ukifanya mmoja unajisikilizia, alafu ukiona bado haijafikia miwili.
Ndio. Ndio.
Sawa kabisa. Kama nafikiri kikubwa ni mtu kuwa na malengo, na hii kazi kikubwa tunachosema ni sehemu ya kuanzia maisha, na mimi mwenyewe ndio kazi yangu ya kwanza kabisa iliyonipaga mtaji.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini mtu yoyote ambaye ana malengo, yuko tayari kuanzia maisha chini, anaweza akatumia hii nafasi ya kazi za ndani kujenga malengo yake.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kama mnavyoniona, nimependa ulivyokuwa unaelezea. Mtu anapenda, unapenda maisha aina gani?
Mm. Ndiyo.
Kama mnavyoniona, mi naishi hapa, nimeseti maisha yangu, naishi, nafanya kazi zangu. Si umeona?
Mm. Ndiyo.
Yaani comfortable, sina stress.
Mm.
Na kazi yangu na biashara yangu, nina kwangu na watoto wangu. Umeongea maneno mazuri sana.
Mhm.
Kwa hiyo kiasi kwamba hata kama ukipata changamoto, umekutana na mtu hajielewi, anataka kukutoa kwenye ramani, unasema jamani, haya sio maisha ninayoyataka. Ulikuwa unajaribu kuelezea kwamba yani usiwe na, yani usiwe unayumbishwa yumbishwa, uwe na wewe kama wewe, kwa sababu ndio maisha ambayo Mungu ametupa hapa duniani.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa Wakristo, Biblia inasema Mungu alipotuumba alisema nenda duniani kaitawale dunia. Kuitawala dunia ni uwezo wa kutafuta hata kama ni 50,000 unalipwa, lakini ukajua ni ya kwangu, ni jasho langu, utaipangia vitu unavyotaka kufanya, hapo tayari wewe unaitawala dunia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini utakapojikunja hivi, yale ya dada alikuwa anasema, unaanza kuwaza kichwani tu, nipate mtu aje sijui anunulie hiki, anunulie hiki, unaishi utumwani na utumwa wa fikra zako mwenyewe.
Eh, ndiyo. Kabisa.
Kumbe ungeweza kutoka ukachukua fursa iliyopo ukafanya kazi kidogo kidogo ukafika.
Mm.
Hao unaowaona huko barabarani leo hii maisha yao mazuri, au hata unaotuona sisi tumesha seto tunaendelea vizuri, tulianzia huku chini, hamna kitu kinachoanzia juu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kila dada anayefika hapa mwenye malengo ya uhakika kabisa kichwani kwake anasema mimi nataka niende nikaanze maisha yangu, nianze kujijenga, lazima atafanikiwa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Asiyefanikiwa ni wale ambao bado kichwani amekuja tu, lakini bado yuko mguu upande, yani hajaamua, yuko hapa. Mwingine unaona kabisa mawazo yake yani hayupo, huyo hawezi, kwa sababu yani hata akienda kazini hawezi kutulia, hawezi kufanya kazi vizuri, ni kugombana na bosi, akirudi kituoni hatumuelewi, inabidi tu arudi mtaani.
Mm.
Lakini mtu ambaye ameamua, akija hapa yuko focused, anafanya kazi zake vizuri, anajiongeza, anaona fursa. Akienda kazini bosi mwenyewe anasema jamani, nimepata dada nzuri. Kwa hiyo mjitahidi muende mkafanye kazi vizuri, malengo yenu yote kila mtu atatimiza kwa wakati wake.
Mm. Ndiyo.
Mimi nawaombea kila laheri, Mungu awabariki, awafungulie milango ya baraka zaidi na zaidi. Unapoenda kule nyumbani kwa watu kafanyike baraka, usiende kuwa stress.
Amen.
Fanyika baraka ili ufanye kazi kwa amani, kwa sababu kila mtu anachohitaji ni amani. Sehemu ambayo haina amani huwezi kufanya kazi. Bosi akishaanza kugombana na wewe huwezi kufurahia hiyo kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kafanya kazi zako vizuri kwa kujituma, ili pawe na amani pale nyumbani na wewe uweze kutimiza malengo yako. Hicho ndio kikubwa. Karibuni sana jamani.
Asante.